Kisichoonekana. Nimejaribu kukupa mifano angalau nikulete uelewe kile ambacho Yesu amekuja kukifanya katika hii dunia. Ndio maana Yesu anapoona watu wako busy kutafuta pesa, kutafuta magari, kutafuta nyumba, nasema msisumbukie haya, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Anakuambia usisumbuke na kinachoonekana, tafuta kwanza kisichoonekana, kwa sababu ufalme wa mbinguni hauonekani, lakini upo. Ufalme wa mbinguni upo, ni halisi, lakini hauonekani. Kwa hiyo kule kutokuonekana ndiko ilicho thamani ya ufalme wa Mungu. Anapokuja anasema nimekuja kuleta habari njema ufalme wa Mungu. Tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na hayo yote yatazidishiwa. Kwa sababu chanzo cha kila kitu katika hii dunia kinatokea kwenye kitu kisichoonekana. Sasa yeye anakuja kukupa njia nyepesi au njia ambayo ni asili ya mwanadamu. Kama mwanadamu ulipoletwa katika hii dunia, umeletwa utawale hii dunia kutokea kwenye vitu visivyoonekana. Sababu vile vitu visivyoonekana ambavyo vimewekwa kwenye maisha ya mtu ndivyo vyenye thamani kuliko vinavyoonekana. Ndio maana mtu amewekewa kipawa ndani yake, yawezekana ni kipawa cha kuimba, lakini hakionekani. Unaweza ukazaa mtoto